Cha Zekaria sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mstari wa kwanza. Sikiza kwa makini. Anasema kisha akanionyesha Yoshua. Akamwonyesha nani? Akamwonyesha nani? Yoshua alikuwa nani? Alikuwa kuhani, alikuwa mchungaji kama mimi. Alikuwa mshirika wa kanisa kama wewe. Sikiza kwa makini. Anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Mstari wa 5. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, amevaa nguo sio kwa nje, mtu wa ndani huyu. Kuna tabia ndani ya mtu unashangaa huyu zimetokea wapi? Sikiza kwa makini. Anasema alikuwa amevaa vazi chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele za malaika na nguo chafu. Mbele za malaika maana kwenye maombi kanisani. Sikiza kwa makini. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi chafu. Leo nataka uvue nguo chafu, nitakwambia ni zipi. Kisha akamwambia, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Leo ondoa nguo chafu, amua kuvaa utakatifu. Sasa sikiza kwa makini, nguo chafu ni zipi? Naomba nikwambie, kuna mtu ukitokea hata sokoni watu wanakutukana, hujakosea kitu, wakuangalia tu hivi, yaani wanakuangalia tu hivi, wanaanza kukutukana kwa sababu umevaa nguo za kimavi. Yaani ulivyo tu ni mchafu tayari. Hujaenda hujavaa chochote. Kwa nje unaonekana umevaa nguo nzuri na kanga yako na dela lako, lakini watu wakikuangalia machoni wanaona uchafu, wanakuchukia. Watu wengi ambao wamezaliwa katika familia ambazo zina mitala. Mitala mnajua eh? Mnajua mitala? Yaani kuna mama mdogo, mama mkubwa, baba ameoa wake zaidi ya watano. Kwenye nyumba nyingi za mitala wanachawiana sana. Yaani nyumba ya mama mdogo au mama mkubwa anatamani amloge mtoto mwenzake. Wako tayari hata kumuua, wako tayari hata kumpa sumu, wakishindwa wanapeleka kwa waganga kienyeji. Nyumba nyingi za watu waliowake ndio tatizo la kuwa mitala. Wake wawili, watatu, watano, lazima wanawake watagombana ili mtoto wake aonekane ndio maana. Kwa wengi wamepelekwa kwa waganga, akasema sasa bwana, mtoto nyota yake inang'aa sana shuleni, tumshughulikie. Mimi sitaki watoto wangu waje muombe msaada. Kwa nashangaa kijana alikuwa anaenda vizuri, ghafla mama mdogo ameenda kupeleka kwa mganga nguo zake. Ghafla kijana anaanza kuchanganyikiwa. Alikuwa anafanya biashara vizuri, ghafla anaanza kufanya mambo ya kulevya. Mnajiuliza imetokea nini? Kumbe walienda kwa waganga, walichokwenda kwa waganga wakachukua vazi la uchafu la ulevi wakamvika. Ghafla mtu ambaye hakutakiwa kupata hata ukimwi, ghafla anapata magonjwa ya ajabu. Mnajiuliza mbona ndo alikuwa msaada kwa baba yake? Mbona alikuwa msaada kwa ndugu zake? Ndugu ndo anakufanyia kwa mambo hayo. Kwa nini wewe aonekane wa maana kuliko sisi? Inaitwa vazi. Kwa unachoenda kwa mshirikina, chukua mguu wake niletee, chukua nguo yake niletee, alafu tumshughulikie. Mtoto alikuwa anasoma shule namba 1 toka darasa la kwanza. Unashangaa amefika chuo, jitu la ovyo, anachanganyikiwa, anakuwa kichaa, anakwenda makopo. Kwa sababu kuna vazi ambalo mtu ameenda kuvalishwa ambalo ni vazi la adui, kwa sababu ya kutaka kumfanya mtu awe kichaa au mtu wa ovyo sana. Yanaitwa mavazi. Kwa kuna vazi inaitwa vazi la kukataliwa. Watu wengi ambao baba yao na mama yao wamezaliana kwenye hoteli walikutana guest huko, hata baba akamkataa mtoto. Toka mtoto yuko tumboni babake amemkataa. Au baba na mama wamegombana kwamba huyu mtoto sio kwangu, haiwezekani. Kwa baba anamlani mtoto, mama anamlani mtoto, mama anamchukia mtoto. Ndio maana unaona kwenye mitandao unakuta mama anamchukua mtoto anaanza kumpiga na nyundo. Kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Kwa hiyo mtoto mpaka atakapokuwa anatembea barabarani watu watakuwa wanamkataa. Akienda kupata kazi ofisini watamchukia, watamkataa. Akienda kufanya biashara watamchukia, watamkataa. Mambo yataanza vizuri, lakini muda sio mrefu ile roho, lile vazi linatokea. Yanaitwa mavazi. Yanaitwa mavazi. Ndio maana kina mama tunawaambia, ukiwa na mtoto tumboni muombe neema. Ukianza kuwa na majuto, sijui baba yake ameshindwa kumpa nini, sijui ameshindwa kumpa nini, unamlani mtoto. Lazima lile vazi litaingia ndani yake. Mwisho wa siku anakuwepo duniani lakini hana mbele. Yote hayo ni mavazi ambayo shetani Fanya jambo likatofautisha. Lakini kuna watu, mmoja alikwenda Machinga Complex akaenda kununua koti zuri sana la mtumba zuri, akalichukua Jumapili akavaa kanisani. Alipotoka akaanza kusikia hamu ya pombe. Alikuwa hanywi pombe, akaenda kununua pombe, akajificha ficha, akatia mfukoni, akarudi nyumbani, akajificha chumbani, akaanza kutia glasi ya kwanza. Mke wake akamuuliza, vipi, mbona unafanya nini? Hebu usiniulize maswali magumu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo akaacha pombe. Kanisani akija anajifanya amepukuta pukuta mdomo, siku ile unakuta mbona ananukia kama kitu fulani cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwangalia anajiona kama amekula majani yake, anaficha ficha. Baada ya hapo akaanza kumpiga mke wake, na muda sio mrefu akaacha kuja hata kanisani. Nataka kuongea nini? Unaweza kwenda kuchukua nguo ya mtumba, kiatu cha mtumba, lakini hujui aliyekuwa na kile kiatu alikuwa ni nani? Ilikuwa ni vazi la mtu lile. Ile roho unaoivaa papo, unashangaa tabia fulani. Ulikuwa sio mzinzi, umeenda kununua kiatu cha mtumba sijui kizuri sana, unashangaa una tamaa za kizinzi. Kwa sababu ni vazi linaingia ndani mwako. Kwa hiyo kuna tabia zinaingia ambazo sio za kwako. Ulikuwa sio mtu wa mikosi, biashara inakwenda vizuri. Umenunua shati moja dukani la China zuri, ukalivaa, ukaanza kulivaa. Baada ya hapo ukashangaa watu wanakuja dukani hawanunui vitu. Ninaongea kuhusu mambo ya kiroho. Kuna duka unaingia unakuta moyo mzito. Nafikiri umeona kama watu wametembea kwenye maduka. Kuna mahali unaenda kununua vitu sokoni vya kununua vya kawaida, unakuta moyo wako haukubali. Unajisikia shida, hutaki kukaa pale, unaenda sehemu nyingine, unakuta una amani. Kuna duka liko hata mtaani pamoja, unaingia dukani, unasema hii duka siwezi kuingia. Unajisikia mzito, unajizuia kwa sababu kuna mavazi ya kiroho hayaonekani. Na ndio maana kuna mtu anaolewa na mume leo, mume alikuwa ajui kupiga mke, lakini kwa sababu ya mavazi la kupigwa, baba yake na mama yake alikuwa anapiga. Nashangaa mume amempiga kibao. Mume anajilaumu, anaomba msamaha, nisamehe nimekosea, lakini kesho yake anampiga tena. Kwa sababu amevaa vazi. Vazi linaonekana kwa ndani, sio kwa nje. Kuna watu wana mavazi ya kimaskini. Hata leo muite kanisani hapa, njoo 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 njoo, nakupa mtaji wa shilingi milioni 1. Kafanya biashara. Baada ya wiki moja hana hata senti 5. Mifuko yake imetoboka, hawezi kufanya chochote cha maana duniani. Yaani yupo tu, ni vazi amevaa la umaskini, haliwezi kumpeleka kokote. Hata kalime mashamba leo, atalima, ni mkulima mzuri. Akishavuna tu hela zote zinaenda kwenye pombe, hela zote zinaenda kwa wanawake. Akimaliza anaanza kujuta, anarudi kanisani tena. Kuna kitu sio kile unachokiona. Ana vazi ambayo amelivaa ndani yake. Kwa hiyo unaweza kununua nguo, ndio maana nakwambia umakini. Unapoenda kununua nguo ya mtumba imetoka Ulaya, hujui imetoka kwa nani, ichukue. Baba, kwa jina la Yesu naichome nguo hii kwa damu ya Yesu. Navunja kila mavazi ya kiroho, navunja kila tabia za kiroho, shindwa kwa jina la Yesu. Lakini unaweza kununua hata nguo nzuri mpya kabisa, kitambaa cha kushonea nguo, lakini kule kilikotoka hujui kilipelekwa wapi. Inawezekana wale watu tunavuta fegi sio kawaida. Unashangaa unavaa shati jipya umenunua kwenye duka, unaanza kusikia hamu ya kisigara. Hujawahi kuwa na hamu ya sigara, lakini unashangaa tu una hamu ya kuvuta fegi. Ukipata chochote kipya, iwe kiatu, iwe ni nguo, umeenda saluni, omba. Baba, ninakamata mazingira haya, ninaomba msaada. Umeingia kwenye hoteli kulala, omba. Usifanye masiara, hii dunia imejaa uovu. Kwa sababu ukitoka pale, mtu mmoja akaingia tu kwenye hoteli mara moja, alikuwa mwimbaji mkubwa hapa mjini. Alipotoka kwenye hoteli tu, yalimkuta anajua mwenyewe. Alikuwa mhubiri mzuri, akisimama mnamuona, uzinzi ukamwingia. Kila mwanamke akimuona, kila mwanaume akimuona, anaona kama ni halali yake. Anajilaumu, akija analia, mchungaji, sirudi tena. Kesho anarudia kule kule, kwa sababu kuna vazi la uzinzi liliingia ndani mwake. Kwa hiyo anatamani kukimbia, lakini hawezi, imeshamvaa. Kwa hiyo inaitwa ni mavazi ya maisha, yanavalishwa watu katika maisha. Ndio maana kuna watu ambao wakifanya mambo yoyote hawezi kufanikiwa, kwa sababu ndani yao kuna vazi ambalo linaonekana kwa nje. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa ameenda kusali. Mtumishi mkubwa, sikiliza kwa makini. Akaenda kufunga siku tano. Siku tano akakimbia porini mlimani. Alikuwa ni mtu wa kufunga sana, akafunga siku 5. Akamwambia mke wake, sikiliza, naenda Kufunga siku 5, ila nikirudi uniandalie uji, uniandalie chakula kidogo, nitakula taratibu taratibu kwa siku 2, angalau nirudishe mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyo akaondoka, akachukua bega yake akaenda mlimani. Baba, katika jina la Yesu, akaenda kumuomba Mungu na Mungu akaonekana. Baada ya siku 5 akatoka mlimani, pap, haleluya, akafika nyumbani. Anaingia tu nyumbani, anakuta mke wake amejitokoboa, anataka kutoka kwenda nje. Akamuuliza, mke wangu, si nilikwambia nitaandalie chakula nakuja baada ya siku 5? Ah, nilijisahau, naomba nisamehe mume wangu. Nini ulifanya nini? Ametoka kufunga, akachukua ngumi, akamtwanga yule mwanamke. Alipotwanga ile ngumi moja, mwanamke alianguka chini, akazunguka mara mbili, akafa. Akajilaumu. Na wakaenda kutaka kumzika, lakini polisi wakaja kumchukua. Kwa kufungulia kwake, kufungua kwake chakula, aenda kufungulia gerezani. Ninaongea kuhusu vazi la hasira. Yeye alienda kusali kwa mambo fulani, lakini ana vazi la hasira ndani yake. Lile vazi likamletea matatizo mpaka kaua. Ninaongea kuhusu mavazi, natamani unielewe. Kuna vitu ndani yako unaweza kuwa unatamani kufanya biashara, lakini jiulize, mimi nimevaa vazi gani? Baba yangu ana vazi gani? Mama yangu? Ngoja kwanza nikavue mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikishavua vazi sasa namuomba Mungu kwa ajili ya kuondoa vazi la baba yangu. Baba yangu hajawahi kufanya biashara, mama yangu hajawahi kufanya biashara, mimi nitaweza vipi? Baba yangu amelima, hakwenda mbali, toka anazaliwa analima tu, hakuna mafanikio. Mimi leo naweza kutoka vipi? Haiwezekani. Lazima ufike hatua ya kurudi kwa Mungu. Baba, nahitaji kuvua vazi la baba yangu, nahitaji kuvaa vazi la utukufu ili nikaweza kufanikiwa katika yanayofanya. Vinginevyo naomba nikwambie, utapiga matairi sana, utahangaika sana. Kuna watu wana vazi la hasira, ameokoka lakini akikasirika mpaka anatoa povu, na ndicho kilichomkosti Musa, akashindwa kwenda nchi ya ahadi. Lakini kuna watu ambao wana vazi la kukataliwa, kuna watu wana vazi la mauti. Mtu mmoja alienda kununua mitumba, akanunua kiatu cha raba nzuri sana, raba shoe kwa ajili ya mazoezi. Alikuwa na gari zake kama tatu nyumbani, ni mtu mkubwa, Mungu alimpa neema na ukwasi. Ametoka safari yake, hajawahi kupata ajali hata siku moja. Alipovaa zile raba, anaanza safari, akagonga bodaboda, akaua mtu. Vurugu vurugu, gari kashikiliwa polisi, na mwenye kesi ya mahakamani. Anatoka nyumbani kwake kwenda kuangalia gari yake polisi, njiani basi likamfyeka, ikawa mwisho wake. Kisa ilikuwa ni vazi la viatu alivyonunua vya mtumba. Kule vilikotoka vilikuwa vimefanyia manuizi. Sasa wewe usifanye kila kitu kinakwenda tu kilivyo. Dunia haijaendeshwa hivyo ndugu zangu wapendwa. Dunia inaendeshwa na namna nyingine kabisa. Kuna mtu akipanda gari yako, mimi ndio maana wakati mwingine nakuwa mwoga sana kupakiza mtu kwenye gari mpaka nimwombee, nimuelewe. Kuna mtu akipanda gari yako, nuksi inaanzia pale. Ndio maana unapokuwa kama unaendesha bodaboda, unapopakiza kila mtu muombe sana Mungu. Usichukue poa. Hii dunia haina poa ndugu yangu. Unapopanda bodaboda muombe sana Mungu. Kuna bodaboda ambaye toka amenunua bodaboda ni ajali tu, mara amekopa gari, mara amepata hiki, mara ameumia mguu, mara yuko hospitali, hajawahi kupata utulivu. Vazi. Lakini na habari njema kwako. Yesu Kristo mwana wa Mungu ana uwezo wa kuondoa vazi lolote baya ndani ya maisha